I told you tonight we have a crazy packed show for you. So straight out sahi umesikia nganya nganya nganya. Nataka tuende straight into Nganya culture. Kuna siku nimekuwa town na hiyo nganya ni surprise. Welcome to Nganya Kulture.
Nganya nganya nganya. Nganya. Nganya nganya nganya. Nga nga nganya nganya nganya. Nga nganya nganya nganya.
Wangu, wangu. I told you welcome to Nganya Kulture. Nataka watu waambie ni nganya ngani hapa nyuma na tupige gumzo na crew watu waambie like discipline Nganya Culture hapa iko aje. Maji uko fresh?
Nashukuru baba Brayo.
Unaitwa nani? Nganya gani hapa nyuma waambie.
Nairobi's finest. Ali Mohamed, Bomaye.
Ali Bomaye, the big boy himself.
Ndio hiyo.
The first thing nitauliza, nataka nikuweke on spot. Of late kumekuwa na Nganya Awards, kumekuwa na nini? Nataka niambie Kenya One yako ni gani apart from Bomaye. Najua Bomaye number 1.
Kenya wani yangu. We, acha nikufe na mtaani alafu nenda na Ronga Baba Yaga. Huku opposite alafu huko Baba Yaga.
Unasema opposite alafu Baba Yaga. Watu wao wanaona gani? Wao wanaona gani kichukua Kenya One this year?
Hapo ni noma sije, hapo sina rada. Washaiba kura. Washaiba kura. Wa ile kambi washaiba kura.
Anyway, mmetoka Rico. Nilikuwa nauliza, watu walikuwa wanataka kuuliza like ndio nganya iende Rico inafaa ikuwe imekaa kwa road like miezi kama ngapi ama mwaka mmoja ama ni?
Ita depend na venye mnaweka pia pesa kwa mdosi. Mkifuresha mdosi atawaundia gari. Kama mweki pesa mtakuwa kama ile gari.
Alafu mtu mwenye anatuza gari inafaa ikuwe crew ama inafaa kule, kwa kuna magari zingine unapata 1 month hivi isharudi Rico, 2 months hivi isharudi Rico. Shida ya ngani?
Hii inakuwa pressure sasa. Hii inakuwa pressure. 1 month riko hiyo ni pressure. Ni gari ikae kama miezi 8 ama mwaka iende riko hivyo.
So mwaka ikienda sana mwaka.
Mwaka. Ikienda sana mwaka, hiyo ndio umetunza gari. Lakini hata hii 2 months riko, hiyo ni pressure.
Anyway, sometimes back NTSA ilikuwa imesema ati nganya zitoe magrafiti. Unaichukuliaje?
Hapo walikuwa wametumiza kidogo lakini uzuri walituchezea. Sasa na tuko poa. Sasa tuko poa.
Sasa ilikuwa but do you feel ni crew zingine huku nje zinaharibia Nganya Culture jina, by the way? Because kuna watu wameanza kusema Nganya Culture watu wako rowdy, umeona hata kulikuwa na story fulani juzi jana MP kuhusu traffic rules ni nini. Do you feel kuna macrew zingine zinazoharibia jina kama Nganya Culture?
Ni crew ndio you misbehave. Unaona kama sisi sasa huwezi tupata ati tume misbehave, ati dereva wetu amepiga wrong side, sijui dereva amefanya nini. Hizo huwezi tupata. Sasa hizo vitu watu wengine wakizifanya ndio wanatuchomea watu kama sisi.
Anyway, kwa this year mko nominated to any awards?
Tumenominatiwa sijui Kenya One, Sound Beast. Hizo kura za Sound Beast zirudiwe.
Haya, omba kura.
Hizo nominations za Sound Beast zirudiwe saa hii. Tumevaa matitu. Hakuna gari Nairobi iko na matitu. Zirudiwe. Hizo za Sound Beast zirudiwe.
About sound, do you feel for awarding Sound Beast inafaa like kukuwe na ma expert wanakuja kuangalia kwa ground kuliko just voting? Umeelewa? Kwa tunasema kuna nganya inaweza shinda by the Sound Beast na iko haina hizo,
Na aina hizo quality za Sound Beast. Hiyo tuko na clarity ya ma mid, clarity ya ma TS, hewa ni safi, hewa imefikiwa bei, hewa ziko hapo ni karibu so 5 so 6, hujaweka.
but kuna watu complain sound inapiga kelele, inaumiza masikio.
Hao ni watu wazee. Hao ni watu wazee. Mtu ana complain mambo ya sound ni mtu mzee.
Anyway, swali yangu ni kumaliza malizia. In the next 5 years, where do you feel like Nganya culture inafaa ikuwe man? Ni nini by the way hujaona kwa Nganya unaweza tamani ikuwe kwa Nganya? Maybe Nganya yuko Swimo, Wi-Fi iko, Starlink iko, si eh?
Labda ikuja na mabawa. Juu kila kitu kwa nganya zishafanywa. Sasa hii nayo sioni kama kuna kitu kingine ya maana tunaweza lakini watu wafike tu bei, mabuda wafike bei.
But unajua, speaking about bei, ndo msee ni investor anataka kuingia into the Nganya culture, anataka kuanza nganya yake ya kwanza. Una muadvise kuwa na how much roughly?
Nganya ya kwanza, investor wa kwanza atajikuna. Hii nataka mtu mzoefu kwa industry.
Unasema wacha niseme kuna anataka, anakusikia, ako na shilingi yake mahali anataka kuinvest. Shilingi kama ngapi hivi?
Ata invest, ata invest, ata invest.
Ngapi?
Atajikuna.
Mita kama 10.
Kama ngoma yenyewe hapa chini nishapiga so 6. Sasa piga hesabu hiyo gari nyingine, booster so 2, betri ya gari so 2, alternator so, haujachora gari, haujafanya nini, haujaweka ma TV, TV zinakula so 6.
So milioni kama 10 hivi.
Milioni 10 na hakuna change kwa bank.
Alafu hiyo milioni 10 inarudi.
Itarudi. Itarudi. Akiwa na kurupo itarudi. Kama kwetu imerudi.
So umesema,
Sasa nakula tu marupurupu.
so unasema nganya ndo Nganya Kulture ikuwe successful. Ni dinga, ni crew ama ni combination ya kila kitu?
Combination ya kila kitu.
But gani ndo inafanya Nganya Kulture ina stand out?
Gari inafanya ni gari. Gari. Gari inafanya nganya kazi.
Anyway, nataka uongeleshe hapo watu wale wajaipanda Bomaye.
Watenge 500 zao ama so tatu wakuje wasikie mziki.
Route ni gani?
Rate ni 3560 umoja inako.
Waambie wapigie kura kama.
Sound Beast, Rico of the Year, Kenya One hiyo hatuijui ni gani hiyo. Washaiba kura. Kenya One washaharibu kura. Sound Beast na Rico of the Year zirudiwe kwa ground. Si mambo na kura. Kura tumeona watu wananunua kura.
So my G, nataka wewe urudi Mboka. Si ndio? Anyway, shukran.
Nganya nganya nganya. Nganya. Nganya nganya nganya. Nganya. Nganya nganya nganya.